Mwana Mtopa, unadhani nani kesho anaweza akaondoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani akiwa ameinama kichwa chini?
Naam.
Simba dhidi ya Yanga, Kariakoo Derby ndani ya CCM Mkwakwani.
Atakayeondoka huku ameinama ni yule atakayepoteza mchezo wa kesho, ndio ataondoka kichwa kikiwa chini. Lakini kwa ujumla huwezi ukasema moja kwa moja kama timu fulani itaondoka kwa itakuwa imeinama, kwa sababu ukiangalia Simba, ukiangalia Yanga, ukiangalia katika msimu huu maandalizi yao, usajili wao, lakini pia ukija kuangalia katika michezo ambayo wamecheza ya kirafiki, lakini ukiangalia kulikuwa na wiki ya wananchi kilele chake ambapo Young Africa alicheza na Kaizer Chiefs ya South Africa alipata ushindi. Wekundu wa Msimbazi siku ya Simba ama Simba Day walicheza na Power Dynamo ya kule Zambia, nao pia walipata ushindi. Lakini ukiachana hiyo michezo mingine midogo midogo ya kirafiki, kila mmoja akapata ushindi. Tumekuja katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii, Young Africa amepata ushindi dhidi ya Azam na Wekundu wa Msimbazi Simba amepata ushindi dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo wote ukiangalia trendi zao zinakwenda, na ukiangalia aina ya wachezaji ambao wamewasajili katika maeneo ambayo kila mmoja aliona kulikuwa na mapungufu msimu uliopita, moja kwa moja kusema kwamba mechi hii fulani atapoteza itakuwa uongo. Lakini kesho naona atakayechanga karata zake vizuri atapata matokeo, kwa sababu so far nikiangalia katika mizani yangu ya kila siku ninapoangaliaga naona Simba ana asilimia 50, Yanga ana asilimia 50. Atakayechanga vizuri karata zake anaweza kupata asilimia 51, 52 ambayo atakuwa amemiliki mchezo wa kesho na kuondoka na hii Ngao ya Jamii.
Sawa. Amri Kiemba alichosema Master Tindwa amewapa 50-50 Simba na Yanga kesho, lakini ni uimara upi upo upande wa Simba ambao unaona kwamba wakiutumia udhaifu ambao wapo nao Yanga basi wanakwenda kuwa mabingwa wa Ngao ya Jamii?
Kwanza tukiangalia timu zote zimecheza mechi za nusu fainali na kufanikiwa kuingia fainali. Kuendea mchezo wa fainali ambao ni wa mtani huwa ni namna tofauti na ambavyo wameendea michezo ya nusu fainali. Nadhani kuna hali inakuwa kubwa, wakati mwingine unaweza ukaona kuna udhaifu ukaweza kuzibwa na ile hali ya mchezo na hamasa ambayo inapatikana. Lakini ukiangalia kwa mechi ya juzi ambayo ukimsikiliza mwalimu wa Simba anaiongelea kama mechi ambayo atakwenda kuchezea kwenye eneo la mpinzani, lakini kitu ambacho kwenye mechi ya Singida hakikuonekana kwamba Simba inacheza zaidi kwenye eneo la mpinzani, na matokeo yake ilikuwa ni Simba ambayo ilikuwa ina wepesi zaidi mpira kupita eneo lao la katikati ya kiwanja na kwenda kwenye eneo la mwisho pindi wanapopoteza. Kwa hiyo ni sehemu ya udhaifu kwa Simba kwa mechi iliyopita kwamba wanachelewa kukava mpira ambao wametoka kuupoteza. Matokeo yake unabidi uishie kwenye sehemu yao ya mwisho ya maana kwa goalkeeper ama kwa central defender ili waweze kuupata. Ni mara chache ambazo sehemu yao ya kiungo imeweza kuwini mpira. Kwa Yanga walicheza mechi na Azam, walionekana waliweza kuwafinya Azam kuanzia eneo lao la kwanza na kufanikiwa kupata nafasi nyingi kupitia hiyo pressure ambayo walikuwa wanawatengenezea Azam. Kwa hiyo nadhani kama wanaweza wakatia hiyo pressure kwa Simba na ikawalazimisha kupoteza mpira kwenye eneo lao la kwanza, inaweza ikawa ni faida kwa Yanga. Yanga imeonekana wanakimbia zaidi bila mpira kwenye mechi za hivi karibuni kuanzia Gamondi amekuwa kwenye kiwanja. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao utaamuliwa sasa na yale wanasema ile quality ya wachezaji, kwa sababu mwisho wa siku kila mchezaji anapenda kucheza mechi hii kubwa, na kuendea mechi ambayo kuna mmoja alishafungwa ndio ambayo inakuaga na shida ya kisaikolojia, kwa sababu aliyeshinda anawezekana akawa yuko kwenye comfort zone kuliko yule ambaye alifungwa akiwa anataka kurejesha na kuonesha kwamba hawezi kufungwa mara mbili. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia mchezo utakuwaje, naweza nikasema ambaye atajiandaa vizuri kisaikolojia ndo ataweza kushinda mchezo huo, kwa sababu madaraja ya wachezaji yanafanana.
Imekuja mapema sana, ni kwa kiasi gani inaweza ikawa na athari yoyote kwa timu yoyote ambayo itapoteza kwenye mchezo hapo kesho?
Sawa. Farhan swali ameuliza, mechi imewahi kuja hii ya Simba na Yanga, pengine inaweza ikaongeza ama ikatengeneza pressure kwenye kuanza msimu.
Hii haijawahi kuja bali imechelewa kuja, kwa sababu kiutaratibu bingwa wa FA alikuwa Yanga, bingwa wa ligi alikuwa Yanga.
Aliyeshika nafasi ya pili ambaye alikuwa ni Simba ndo alikuwa anacheza nayo kwenye Ngao ya Jamii, kwa maana ya kwenye ufunguzi wa msimu. Safari hii imechelewa, wamepita njia ndefu sana. Yanga kaanza na Azam, Simba akacheza na Singida, inakuja Ngao ya Jamii. Misimu miwili nyuma ambayo yote Yanga amebeba, amecheza mbele ya dhidi ya Simba. Kwa hiyo hii imechelewa kidogo kwa sababu ilazimika tusubiri mechi mbili na zingine Simba alishikia roho dhidi ya Singida, Yanga alishikia roho dhidi ya Azam. Kwa hiyo kesho ni mechi ambayo imechelewa kufika, na nafikiri kwenye historia ya dabi ya Kariakoo kama sijakosea, ni mechi ya kwanza kuchezwa Mkwakwani Tanga, kama sijakosea. Na dabi yao hapa ni African Sports na Coastal. Kesho wanashuhudia dabi ya Mzizima, dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Lakini kiuhalisia ni mechi ambayo ina presha kubwa sana. Tazama misimu yote, bingwa wa ngao mara nyingi ndo anaenda kubeba ubingwa wa ligi kuu, ndo ambaye anakuwa na msimu mzuri. Misimu miwili yote Yanga aliyobeba ngao akaenda kubeba FA na ligi kuu. Simba misimu ambayo alibeba ngao alibeba ligi kuu. Kwa hiyo kesho ina maana kubwa sana kihesabu, kimipango na kimkakati. Yeyote atakayefungwa kesho, maana yake hesabu zake zinaharibika, kwa sababu anakuwa kwenye trending ya zaidi ya mwezi mzima kwamba yule hafai, yule anafaa, huyu hafai, watu watatafutana, maana yake mipango pia itavurugika. Kwangu mimi naziona kelele karibia mbili kwa Yanga. Kama atapoteza mchezo, naiona kelele ya Fiston Mayele kwamba Fiston Mayele itakuwa sehemu ya story. Kama Simba atapoteza mchezo, kama Moses Phiri hatoanza kesho, maana yake story kubwa kama hatocheza itakuwa kwa sababu ya Moses Phiri. Hizo ndio story ambazo zitakuwa zinaonekana kesho. Moja kati ya sehemu ambayo inaweza ikawa ni mazungumzo makubwa, lakini pia hata Mohamed Dewji anaweza akawa ni sehemu ya mojawapo ya story kwamba labda tajiri kutweet na watu watasema labda na vitu ambavyo labda vimeathiri timu. Lakini kimipango, kifootball, kupoteza mechi na Simba sio kitu kikubwa. Man City amepoteza ngao mara mbili mfululizo, lakini zote hizo kwa amepoteza kwa mara ya tatu, mara mbili zote akaenda kubeba ligi kuu. Maana yake ni nini? Backup ya dabi ya Kariakoo mpaka pale ambapo watu watatazama mechi ya Kariakoo, kama ambavyo Simba atapoteza mbele ya Namungo, Yanga atapoteza labda dhidi ya Kagera. Watu wakiwa na mtazamo huo, zitasaidia sana hizi timu zetu kwenda kucheza hii mechi bila presha kubwa. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kisiasa, kiuchumi, kijamii, kimuundo, kimkakati. Ni mechi ambayo ina siasa kubwa sana. Kwa hiyo kama mmoja atapoteza, kwangu mimi namuona atakuwa anaanza na msimu mbaya sana baada ya kupoteza dabi ya Kariakoo.
Sawa, Saidi Kalisanders, mwenyeji hapa Tanga, mwenyeji wetu Tanga, umetupokea vizuri kweli. Tanga ukarimu upo, lakini tumeshuhudia michezo hii ya Ngao ya Jamii takriban wiki nzima hivi sasa imeanza kufanyika tokea wiki hii imeanza, ambayo inaenda kuisha kesho kwa fainali na mchezo wa mshindi wa tatu. Pengine kuna utofauti wowote ambao umeuona kwa mji wa Tanga, lakini pia Kariakoo dabi kuchezwa hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, jambo ambalo halijawahi kufanyika kwenye miaka ya hivi karibuni, kama ambavyo amesema Farahani, imeongeza nini kwenye soka la Tanga?
Kwanza fantastic Tanga tuna mila na tamaduni zetu. Tanga ni mji mkimya sana, lakini Tanga ni jiji na hivi ndio jiji linavyotakiwa kuwa. Toka juzi mashindano yameanza, mji uko bize. Ni shindano ambalo limemgusa kila mtu mmoja, kuanzia mwendesha bodaboda, mama ntilie. Kwa hiyo everybody amenufaika na shindano hili. Credit kwangu kwa TFF kwamba wameona walete Tanga. Tanga ni sehemu yenye familia ya watu wenye mpira na wameupokea. Mji umechangamka sana. Ukiangalia hoteli zote zimejaa, takribani watu 10,000 kwa ripoti ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wapo ndani ya jiji hili. Logistics zote za mji, hali ya usalama, tumeshuhudia michezo miwili ya mwanzo, usalama ni mzuri, utaratibu wa kuingia uwanjani na kutoka. Na hii ndio dabi ya kwanza ya Simba na Yanga ndani ya uwanja wa Mkwakwani. Inaturudisha miaka 30 nyuma, Coastal Union na African Sports 1988. Uwanja ulikuwa saa 5 asubuhi, uwanja umejaa. Sitoshangaa kuona kesho watu wamejaa katika uwanja huu. Uliniambia kuhusu kiingilio, it's not a big deal, 30,000 kwa 20,000 watu wa Tanga watalipa, na nina imani kabisa watu waangusha TFF ili kwa mara nyingine tena TFF waikumbuke Tanga na walete shindano hili Tanga. Wakati shindano hili linapangwa kuja Tanga, yalipita maneno mengi sana, lakini Tanga wameprove, wameonyesha kwamba jinsi gani wameweza kuliandaa shindano hili. Kwa hiyo kwetu, kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Tanga, kwetu tunawashukuru TFF wametupa fursa na sisi hatukuwaangusha katika muktadha huo.